Bila shaka hujambo na upo tayari kabisa kusikiliza na kutazama matukio mbalimbali ya kimichezo ndani ya makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga. Rais wa klabu ya Young Africans Mhandisi Hersi Said amewapongeza wachezaji wao na benchi la ufundi kwa kufanya kazi kubwa msimu wa 2023-2024 uliomalizika kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho la CRDB Bank na kufikia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, huku akiweka wazi kwamba watafanya usajili kuimarisha kikosi chao na wachezaji wote wanaowahitaji hawataondoka.
Niwapongeze sana wachezaji wetu, kazi kubwa mmeifanya. Na katika mwenyekiti umezungumzia kuhusu mafanikio haya yatapigwa na dhoruba la hasad. Nikuhakikishia tuko tayari. Tuko tayari. Wachezaji wetu sisi ni watu ambao wamekuwa wakijitoa kwa hali na mali, lakini pia wamekuwa sehemu ya mafanikio ya klabu hii. Tunawapa nafasi sasa hivi wakapunguze zile stress na uchovu ambao waliupata kwenye msimu mzima. Hivi leo baada ya tu kikao hiki wanaanza likizo zao. Tutakuwa na likizo ya almost mwezi mmoja. Baada ya hapo tutakutana nao tena kwa ajili ya kujiandaa kwa mashindano ya msimu ujao mwanzoni mwa mwezi wa 7. Wakati huo sasa pia tutakuwa tumeongeza uimara wa kikosi chetu. Tutakuwa tumefanya sajili za kuongeza uimara kwa ajili ya msimu ujao na kuhakikisha wale ambao tunao na tunawahitaji hawataondoka. Hilo ni jukumu kubwa sana ambalo tunalo mbele yetu. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji. Namuona pia meneja wa mataji Bwana Walter Harrison, sio jambo dogo. Toka umetoka KMC unavaa tu mataji. Umefanya kazi kubwa sana kuhakikisha una manage vizuri wachezaji wetu katika level ya technical staff. Na kupongeza sana pia na viongozi mbalimbali ambao wametoka kwenye club ya Young Africans ambao wamekuwa ni sehemu kubwa ya mafanikio haya.
Mbunge wa Kinondoni na mwanachama mwandamizi wa klabu ya Young Africans Tarimba Abbas amesema ligi kuu ya NBC imepiga hatua kubwa kiasi ya kwamba inawavutia wachezaji wengi kutoka mataifa mbalimbali ambao wanacheza timu zao za taifa. Tarimba ameeleza kwamba ukiacha Yanga ambayo ni timu bora zaidi Tanzania, bado kuna timu nyingine kama Simba na Azam zinazoonyesha ushindani mkubwa na zinafanya usajili mzuri.
Ligi ya Tanzania imekuwa sana, imekuwa kwa jinsi klabu zilivyojitayarisha, aina ya wachezaji ambao ligi imevutia, ni dhahiri kabisa matokeo yamekuwa ni mazuri sana, na kiasi kwamba kuifanya ligi yetu ikawa ni ligi ya ushindani sana, si ligi nyepesi. Na ndio maana hata kwenye ratings za Afrika wengine wanasema tuko watano, wengine wanasema ligi yetu iko ya sita. Lakini ushahidi kwamba inavutia wachezaji kutoka kwenye nchi ambazo zimeendelea kisoka, tena ni wachezaji wanaocheza katika timu zao za taifa. Hivyo ukichukulia kwamba wachezaji ambao wanakuja Tanzania sasa, wachezaji kutoka katika nchi zilizoendelea kisoka, nchi kama Ghana, nchi kama Mali, nchi kama Morocco, nchi kama South Africa, Zambia, hizi ni nchi ambazo zimepiga hatua kubwa sana katika soka la Afrika, kiasi kwamba wanavutika kuja Tanzania, na si wachezaji wa kawaida, ni wachezaji wanaocheza timu za taifa. Tumeona wachezaji ambao wanacheza timu za taifa Kongo, wanaocheza timu za taifa kutoka Mali, Ghana, Ivory Coast. Sasa hiyo ni dhahiri kwamba ligi yetu sasa imepata, Waingereza wanaita recognition, kutambulika, na hata ushindani ambao umekuwa ukionyeshwa na timu nyingine, ukiondoa tu Young Africans, labda Simba, ukaondoa na Azam ambayo nayo tumeona kuna wachezaji kutoka Colombia, timu nyingine wana wachezaji kutoka Brazil. Hiyo ni dhahiri kwamba kazi kubwa iliyofanyika na TFF katika kujenga misingi imara ya kuwa na ligi kama hii inaonyesha kabisa timu lazima zijitayarishe vizuri sana.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Thabiti Chomwe Zakaria maarufu Zaka za Kazi amesema walianza mapema kujiandaa na mashindano ya kimataifa msimu ujao kwa kufanya usajili wa wachezaji wenye uzoefu kwa sababu walijua watapata nafasi ya kucheza mashindano ya CAF, na kama isingelikuwa ligi ya mabingwa Afrika basi ingelikuwa ni kombe la shirikisho barani Afrika.
Tulikuwa tunasema tunajiandaa na mashindano ya kimataifa. Sio tu Champions League lakini mashindano ya kimataifa, kwa sababu kama ilikuwa sio Champions League ilikuwa kombe la shirikisho, lakini ni kimataifa. So tulikuwa tunajiandaa na mashindano ya kimataifa na tulikuwa tunasajili wachezaji ambao wana hadhi ya mashindano ya kimataifa ili kuweza kutukwamua pale ambapo tulikuwa tukikwama kila mwaka. Wachezaji wanne ambao tumewatambulisha hadi sasa ni wachezaji ambao wamecheza mashindano ya kimataifa Afrika. Beki Yoro Mamadou Diaby pamoja na kiungo wa ushambuliaji Frank Tiesse. Hawa wote kutoka klabu ya Stade Malien ya Mali ambayo ilicheza mpaka robo finali ya kombe la shirikisho na wamecheza na wao. Lakini mtu kama Yoro pia timu yake ya taifa ya Mali alicheza kwenye CHAN, ana uzoefu wa mashindano ya kimataifa, tunaamini atatuongezea kitu. Hawa kutoka Colombia na wenyewe wamecheza katika mashindano yale yanaitwa Copa Sudamericana. Copa Sudamericana kama kwa maana kwamba kombe la Amerika Kusini katika lugha ya Kihispaniola. Copa Sudamericana maana yake kombe la Amerika Kusini. Sasa kombe la Amerika Kusini kwa hapa Afrika ndio kombe la shirikisho la CAF. Ndio kwa kule wanaita hivyo. So wamecheza kule, maana yake ni hiyo ni michezo ya kimataifa inahusisha nchi za kutoka timu za kutoka nchi mbalimbali. Tunaamini sasa uzoefu walionao wakiuleta kwetu utatusaidia kututoa tunapokuwa tunaishia kila mara na kusogea mbele zaidi, kwa sababu tunataka at least tufike sehemu ambayo hatujawahi kufika kama group stage. Ndio kitu namba moja kwetu tukifika hiyo. Lakini ukishakuwa group stage mambo mengine yanabadilika hapo hapo kutokana na hali itakavyokuwa. Lakini kikubwa tukifike kwanza hatua ya makundi. Hilo ndio jambo la msingi ambalo limetuumiza miaka mingi na tunaamini inshallah mwaka huu mambo yakienda vizuri tutafika.
Wakati huo huo, Azam FC imesema itaanza maandalizi ya msimu mpya wa mashindano mapema mwezi Julai na malengo yao makubwa kimataifa ni kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Pre-season inatakiwa iwe imeshakamilika inapofika mwezi wa 8, kwa sababu ndio mashindano yanaanza. Kutakuwa na ngao ya jamii mapema kabisa. Kwa hiyo lazima tuwe tayari mpaka mwezi wa 8. Kwa hiyo sisi tutaanza pre-season mapema mwezi wa 7. Tutaanzia hapa nyumbani. Baadaye tutatoka nje ya nchi. Lakini kwanza tutaanza nyumbani hapa. Tutafanya mazoezi kama wiki moja wiki mbili hivi. Alafu tutakwenda kumalizia safari nyingine wiki zilizobakia nje ya nchi. Kuna kujenga timu na kupata mechi za kirafiki za kimataifa ambazo zitatuongezea kitu kwenye timu yetu ili tukirudi tuwe tayari kwa mashindano. Sisi tulikuwa tunajua kwamba kutokana na kwamba hatuna rekodi nzuri Afrika, tutaanzia raundi ya kwanza ya hatua za awali, hiyo ni tunajua wala sio shida. But hata timu ambazo zitaanzia raundi ya pili ya hatua ya awali sio nyingi, ni chache tu. Inategemea, kuna mwaka huwa zinaanzia 10, kuna mwaka huwa zinaanzia 11, 12, sio nyingi zaidi ya hapo, huwa ziko chache tu hivyo. So hali halisi iko hivyo na sisi tunajua hiyo kwa sababu tumeshaanzia raundi zote. Mashindano yalopita yale ya msimu ule tulianzia raundi ya pili ya hatua ya awali. Safari hii hadi sasa ilivyo, lakini hali inaweza kubadilika kwa sababu hawajatoa CAF bado. CAF bado hawajatoa nani ataanzia raundi ya kwanza, nani ataanzia raundi ya pili. Bado hawajatoa. Hizo zote zilizopo watu wana gesi gesi tu, bado hawajatoa.
Timu ya Tabora United baada ya kuchapa mabao 4 bila majibu dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa mtoano kuwania kusalia ligi kuu ya NBC, imesema bado haijakata tamaa kuelekea mchezo wa marudiano Jumamosi hii katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Cha kwanza, sisi bado hatujakata tamaa kusema kwamba labda mechi yetu na JKT Tanzania ndio imeishia pale jana. Kwenye mpira dakika moja unaweza ukapata magoli matatu manne. Mpira dakika 90. Kwa hiyo tunachora dakika 90. Hazijaisha. Dakika 90 za mwanzo tayari tumeshazimaliza jana hapa. Lakini tuna dakika 90 nyingine za kwenda kujiuliza pale Meja Jenerali Isamuhyo. Lolote kwenye mpira linawezekana. Kama lolote kwenye mpira linawezekana, ndivyo kama ambavyo jana lilitokea. JKT alikuja Tabora lakini hawakudhani kama wangeweza kushinda magoli 4. Lakini kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, wamescore magoli 4, wameondoka na ushindi, burudani kabisa, wamefurahi, wameondoka, wamerudi kwao. Lakini bado mechi haijaisha. Dakika 90 ni nyingi.
Ndani ya dakika 5, dakika 10 unaweza kujikuta umerudisha magoli yote. Kwa hiyo mimi ambacho napenda kusisitiza ni kwamba wana Tabora, hakuna kukata tamaa. Hakuna kufa moyo. Yaani hakuna kusema kwamba sasa Tabora tumeshashuka. Sisi bado hatujashuka.
Wakati huo huo, Christina Mwagala amesema hata ikitokea wakatolewa na JKT Tanzania bado wanayo nafasi ya kujisahihisha dhidi ya Biashara United na kusalia ligi kuu ya NBC.
Tukikwama Dar es Salaam, tuna nafasi ya kujiuliza Musoma na Biashara. Tuna nafasi ya kujiuliza Ali Hassan Mwinyi na Biashara pia tarehe 12 na tarehe 16. Kwa hiyo muhimu tuzidi kuongeza nguvu. Tumeshaangalia picha halisi ya mchezo wa jana. Kwa hiyo kila mmoja ameshaondoka kichwani mwake, amejua kuna nini, kuna kitu. Lazima tupambane. Lakini kingine mimi niwaambie mashabiki wa Tabora kwamba tuwe watulivu sana tunapokuwa kwenye hizi mechi. Yaani tunatakiwa kuwa watulivu mno. No matter what nini kinaendelea. Lakini tunapaswa kusimama imara, tukae majukwaani, tuangalie mpira. Haya mambo mengine mamlaka husika zipo. Kwa hiyo sisi hatutaki kufanya chochote. Na niwaombe kabisa kwenye mechi zinazokuja, sisi tuangalie mpira. Tuangalie wachezaji wetu wanacheza. Tuangalie vijana wetu wanapambana ili kwa ajili ya kutafuta nini? Matokeo. Haya mambo mengine tuyaache kama yalivyo.
Na kwa nukta hii tunapata mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa kuja kuendelea na makala ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, usiondoke. Karibu tena sasa tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, bado uko nami. Tuangalie tamasha la Mwamnyeto Foundation linalojumuisha wachezaji wawili wa Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto na Zawadi Mauya, linatarajiwa kufanyika Juni 15 mwaka huu kunako dimba la Sokoine huko mkoani Mbeya. Mauya na Mwamnyeto wamezungumza sababu za kuichagua mkoa huo wa Mbeya, huku akiwaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi siku hiyo kushuhudia mechi ya hisani kati ya timu ya Mwamnyeto Foundation na timu mojawapo ya mkoa wa Mbeya, lengo likiwa ni kupata fedha za kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum katika jamii.
Tamasha letu la mwaka huu tunavyoenda kulifanya katika mkoa wa Mbeya. Nadhani msimu uliopita tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifanikisha katika mikoa yetu miwili, mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Lakini kwa fursa ya kipekee kabisa kwa mwaka huu, katika namna ya kujadiliana na namna ambavyo tuliona tuanzie katika mikoa mingine ambayo kwa namna ya kipekee kabisa tumeuchagua mkoa wa Mbeya. Naweza ukajiuliza kwa nini hawa watu wamekwenda Mbeya. Hakuna sababu kubwa sana, lakini ya kipekee kabisa ni namna ambavyo mkoa wa Mbeya ni mahususi kwa namna ya upokeaji wao, lakini pia ni kwa namna ambavyo sisi kama wachezaji tuliona kwamba kuna namna ya kipekee au kuna wasaa mwingine wa namna ya kuweza kuifikia jamii ya Mbeya kutokana na namna ambavyo research yetu ambayo tulikuwa tumeifanya, tukaona kwamba tuanze na mkoa huu.
Ila ombi langu kwa wana Mbeya, tumeleta mashairi kwenu, tuwaomba Benjamin Asukile Mbangula, naona kama wananisikia wananiona, mtupe ushirikiano wa asilimia sio 100, 1000. Tunakuja kwa ajili yenu na wana Mbeya wote. Kwa naomba ushirikiano wenu wa hali na mali. Tutakachokipata tutashare na wenzetu ambao wanahitaji hivyo vitu.
Wakati huo huo, kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda ndiye atakuwa kocha wa kikosi cha timu ya Mwamnyeto Foundation, na hapa anaeleza sababu za kukubali kazi hiyo licha ya ratiba kuwa ngumu kutokana na majukumu ya kitaifa.
Ni jambo jema kwa sababu linagusa watu wenye mahitaji maalum. Niliyasema haya mwaka uliopita kwamba kitendo walichokifanya hawa vijana ni jambo jema, kwa hiyo ni lazima tuwaunge mkono kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo waliniambia bwana, maana ni wanangu hawa. Mzee bwana, sisi tunataka kama mwaka jana nini ile shughuli yetu iko pale pale. Wapi? Mbeya. Nikamwambia ananiambia Mbeya. Nikamwambia sawa. Tuombe Mungu inshallah. Wewe kubwa nataka kulisema ni kwamba ni jambo jema. Nyinyi waandishi wa habari mnao nafasi kubwa sana ya kulitangaza jambo hili ambalo ni jambo jema sana katika jamii. Hawa wanachokipata au wanachokitafuta na kukirudisha kwa jamii ni jambo Ni jambo la msingi sana, jambo la kuwapongeza na jambo la kumshukuru Mungu na kuwaombea vile vile kwamba mioyo hiyo waendelee nayo, kwamba kile wanachokipata au kile wanachofikiria kukipata na kurudisha kwa watu wenye kuhitaji mahitaji maalum, jambo jema sana. Niwaombe wana Mbeya sana sana, niwaombe tujitokeze kwa wingi kwenye shughuli hii, kwa sababu itahusisha wale wote wenye mahitaji wa Mbeya.
Baada ya Mbeya City kukaa nje ya ligi kuu ya NBC kwa takriban misimu miwili, uongozi wa timu hiyo inayomilikiwa na halmashauri ya jiji la Mbeya umekutana na viongozi wa matawi ili kuweka mikakati ya kuirejesha timu hiyo ligi kuu katika msimu ujao. Wakati mikakati hiyo ikiwekwa, moja ya mambo ambayo yatapewa kipaumbele ni nidhamu ya wachezaji watakaopatikana kupitia kliniki maalum inayotarajiwa kufanyika ndani ya mwezi huu.
Ni kikao mahususi kinachoongozwa na mwenyekiti wa timu hiyo Newton Mwatujobe, diwani wa kata ya Manga. Kauli yake inaungwa mkono na mtendaji mkuu na katibu wa timu hiyo Ali Mnunduma, ambaye ni mchumi katika halmashauri ya jiji la Mbeya.
Sisi tumewaita kuanzia mwanzo wa mchezo na nyie mupo. Safari hii tukipanda tunapanda na ninyi, hamna kusema sijui ameuza timu, ameuza mechi. Tunapanda wote, kama kushuka tushuke wote.
Kila tawi liende likaanze kuimarisha wanachama wake, ili tunapokuja kwenye zile kadi tusimtafute nani, na kwa sababu tutakuwa na mfumo ambao wa kutambua wale wachezaji washabiki wetu kila eneo, tujue tawi la Mwanjelwa mashabiki wetu wako 3000.
Kando na hayo, viongozi wa matawi nao wanatoa ya moyoni dhidi ya viongozi wao wakitaka kufanyika kwa usajili wa uhakika.
Ule uzembe hautafanyika tena. Kitakachofanyika sasa hivi ni kusimama ngangari, ni kuhakikisha tukipata tu matokeo mechi ya kwanza, tutasimama kule kule juu mpaka tunapanda ligi kuu.
Kuna Mbeya Kwanza nayo vijana ni wa nyumbani hapa pale walioipandisha ile Mbeya Kwanza, unakumbuka. Ken Gold pale ukiangalia vijana wenyewe wako mule. Tumewafuatilia, ni vijana wengi ambao tunawajua wote ni wa nyumbani hapa hapa, na pale wanapopanda ile Ken Gold inapanda ligi kuu. Pale vijana wengi watabaki. Na watakao baki wale natakiwa waje kutusaidia, na tunawafahamu nyumbani kwao kwenye wanaishi, wanatokea sehemu jirani. Kwa hata kupanda itakuwa ni rahisi kwa sababu vijana wa nyumbani wanatokea ni hapa hapa.
Usajili wetu tutakuwa na makundi makuu matatu. Kwanza, kuwa na wachezaji waliocheza tayari kwenye timu yetu msimu uliopita na wamefanya vizuri. Jambo la pili ni kuchukua wachezaji ambao wamecheza timu zingine na wamefanya vizuri kwenye timu zile.
Wadau wengi wa soka bado wanatamani kuiona Mbeya City ikirejea kunako ligi kuu ya NBC, lakini kitendawili kinabaki. Je, malengo hayo ya viongozi yatafanikiwa? Mimi na wewe hatuna majibu kwa sasa. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Timu ya Ceasiaa Queens ya Iringa imefanya mazoezi ya mwisho tayari kukutana na timu ya Baobab Queens katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara. Kutoka mkoani Iringa, huyu hapa Joseph Mpangala.
Haya ni mazoezi ya mwisho tayari kuelekea jijini Dodoma. Kocha mkuu wa Ceasiaa Queens Noah Kanyaga anasema mchezo ujao utakuwa na ushindani, lakini wanaamini watafanya vizuri ili kujiweka katika nafasi za juu.
Mchezo utakuwa na ushindani kwa sababu Baobab wako kwenye nafasi ambayo sio nzuri kwenye ligi. Kwa hiyo wanahitaji nao pointi 3 ili waweze kujinasua kwenye sehemu iliyokuwepo. Kwa kweli msimu umekuwa ni timu zimeimarika sana sasa hivi, timu za kike, na zinacheza mpira ambao unaona kabisa ni hii ni kweli ni ligi kuu kwa hapa nchini Tanzania, kwa sababu wachezaji wapo wameimarika, wana talent ya kutosha, na uzuri zaidi unaona walimu wanazidi kufanya kazi, kwa hiyo mpira unazidi kukua.
Eva Jackson ni nahodha wa timu ya Ceasiaa Queens, ametoa shukurani kwa mashabiki kwa kuendelea kuwaunga mkono katika michezo yao.
Cha kwanza kabisa nawashukuru kwa sababu wamekuwa wakitusapoti kila tunapokuwa tunacheza mechi zetu, hata kama tukiwa ugenini wamekuwa wakifuatilia michezo yetu, na pia tukiwa tukicheza michezo ya nyumbani wamekuwa wakitusapoti sana. Mimi ninachopenda kuambia kwanza, nawapenda sana. Sisi kama Sensia tunaamini mchango wao mkubwa sana katika mafanikio yetu, na tunawaahidi kwenda kushinda mechi mbili za nyumbani.
Mchezo ujao Ceasiaa Queens itakutana na timu ya Baobab Queens kule jijini Dodoma. Zimesalia mechi tatu ili kukamilisha ligi kuu ya wanawake, huku Simba Queens ikipewa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Timu ya Umiseta ya wilaya ya Kalambo mkoa wa Rukwa imetamba kufanya vizuri katika mashindano ya Umiseta ngazi ya mkoa kama ilivyokuwa mwaka uliopita ambapo walitwaa ubingwa wa mkoa. Kutoka huko Sami Juma Kisika anaripoti.
Wakiwa kwenye kambi nje kidogo ya mji wa Matai, wanamichezo hawa wanapata bahati ya kutembelewa na viongozi wa benki ya NMB ambao wanawashika mkono kwa kuwapa msaada wa seti 4 za jezi, mipira ya soka na mpira wa pete.
Lakini pia tutakabidhi vifaa vya michezo kwa shule za sekondari, jezi za mpira wa wanaume seti 4, mipira ya kuchezea netball miwili na ya kuchezea mpira wa miguu mitatu. Vyote hivyo vitakuwa na thamani ya shilingi 1,846,700.
Ikawa ni furaha kwao na viongozi wao kwa msaada huo na kuahidi kufanya maajabu katika mashindano ya mwaka huu ngazi ya mkoa.
Na watoto tunaowapeleka kwenye level ya mkoa ni wale wale 100. Sasa unaangalia na makusanyo ni yale yale, unakuta tunakuwa tuna deficit kubwa. Kwa hili mlilofanya wenzangu, hasa hawa walimu wa michezo, sijui nafikiri gavana basi sijui angesema nini hapa. Mmetuokoa sana, mbarikiwe sana, kwa sababu mmetusaidia kukava gap ile ya budget yetu ambayo inaendelea. Maana yake ni nini? Itatusaidia sisi sasa kwenye budget hiyo tuangalie hawa watoto nao tuwapatie chakula, wapate matunda, ili basi huku wakienda kama wakashindwe basi wakashindwe wenyewe.
Tulivyovipata leo vitaleta hamasa kubwa, kwa sababu kwanza mwanamichezo anaposhine ni moja kwa moja, wataalamu wa michezo wanasema ile inaitwa extrinsic motivation, kwa maana ya kwamba inamfanya mchezaji ajiamini atakapokuwa kiwanjani. Hivyo wametuokolea budget, badala ya kutumia pesa zile kununua jezi, basi tunaweza kununulia vitu vingine ambavyo ni kwa ajili ya kuendesha kambi.
Inatupa hamasa kushindana na wilaya nyingine, tunaongeza mkali ya kushindana na wilaya nyingine, hivyo tunapambana na kuwa wa kwanza.
Kikosi cha wilaya ya Kalambo kimeweka kambi kwenye shule ya sekondari ya Matai na kinajumuisha wachezaji wa fani mbalimbali wapatao 100 kabla ya kwenda kwenye mashindano ya ngazi ya mkoa katika mji wa Laela, wilaya ya Sumbawanga. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Kwa nukta hii tunakamilisha makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote, mimi ni Omar Katanga na uwe na usiku mwema.